Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Tundu Antipas Lissu ameitaka serikali ya Kenya kuingilia kati katika madai ya kutekwa kwa mwanaharakati Maria Sarungi. Taarifa ya kutekwa kwa Maria zimesambaa leo Jumapili Januari 12, 2025 baada ya mtandao wa kimataifa wa haki za binadamu Amnesty International kuripoti taarifa hiyo. Maria alikuwa amekimbilia uhamishoni nchini Kenya tangu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo amekuwa akiendesha televisheni ya mtandao ya Mwanzo TV inayotoa maudhui ya kuunga mkono demokrasia. Ingawa tunatumai na kusali kwa ajili ya maisha na usalama wa Maria, ni lazima tutoe wito kwa serikali ya Kenya na watu wote wenye nia njema kutoka duniani kote kuingilia kati kuhakikisha usalama wa Maria, ameandika Lissu. Huyu anasema hizo mambo za utekaji unaweza mlaumu mtu, kumbe kuna watu wanateka kweli. Huyu anasema angeenda uhamishoni Europe. Wanasema Mungu amsimamie. Hivi alikuwa timu ipi? Utekaji haukubaliki kama kuna jamaa yeyote, ila tunaomba serikali ya Kenya Mtanzania huyo awe salama kwa kweli. Afrika tunakwenda wapi jamani? Muwe na hofu na Mungu, hiyo sio kuku, ni binadamu. Okay, so comment ni nyingi kwelikweli, lakini hicho ndicho ambacho amefunguka Tundu Lissu kuhusiana na kutekwa kwa Maria Sarungi. Serikali ya Kenya iingilie kati utekwaji wa Maria Sarungi.